General.
Kwingineko, huzuni ilitanda katika makafani ya Jenerali Kago mjini Thika, kaunti ya Kiambu, huku familia za vijana watatu ambao waliouawa katika visa tofauti mjini Thika na Ruiru wakitaka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na kisa cha kuuawa kwa vijana hao. Machozi yaliyobubujika huku jamaa za Peter Githinji mwenye umri wa miaka 22 kutoka Ruiru pamoja na familia za Kelvin Kang'ethe alikuwa na umri wa miaka 29 na Maximilian Muiruri kutoka Thika wakihangaika kuafikiana na uchungu wa kuwapoteza vijana wao ambao wanaosema walipigwa risasi licha ya kudaiwa kuwa hawakuwa karibu na maandamano hayo. Familia hizo zilitilia shaka mazingira ambayo vijana hao watatu waliokumbana nao ya vifo, wakisema wapendwa wao hawakuwa na sababu ya kulengwa.
He was shot and yeah, mwenye alifanya hicho kitendo anajulikana and yeah, tunahitaji sheria ifuatiliwe juu kufanya kitu kama hiyo si mzuri because kwenye waliingia hadi mahali kwa estate around huko chini Biafra Majengo, so kufanya kitendo kizuri.
Hatuna haja na justice kwa sababu mtu kama amekufa amekufa. That life will not come back, isn't it? Lakini tungeomba kama hiyo mambo isirudie kwa familia hii, eh, si ndio? You two wrongs do not make a right, isn't it? Lakini sisi as the people who are affected, Hata tukisema justice ni sawa tu kama itakuja, but you know now Kevin hatarudi tena, si ndio? Huyo kijana na wale wengine hawatarudi. But the question, why should the people who are meant to protect others are killing our innocent people just for nothing? Na mtu haoni kama hiyo ni kitendo amefanya.
Nyumba ya joto ukiangalia aligongwa tu yako kwa maandamano first place, ameshutiwa, amepass. Tena hiyo kitu haikuwa poa juu hata sisi tukasirisha juu hata wakati alipass bado polisi ni kama walijaribu tena kufichiria juu waliandika sudden death, na from the report ya hospitali nasema ni gunshot.
Ni afueni kwa wakazi wa vijiji.